Or the student of the Bible, you can remember even our Lord Jesus. He come having a very big destiny, lakini ilibidi siku moja akutane na mtu anaitwa Yohana Mbatizaji, mtu ambaye alikuwa amemzidi tu miezi 6. Na siku anakutana na Yohana Mbatizaji, baada ya kubatizwa, mbingu zinamfungukia na unaona Mungu anamtambulisha, na Yohana pia alikuwa anamtambulisha Bwana Yesu pia kwa watu. So hata kama ungekuwa ni Mungu, ukija hapa duniani unahitaji watu. Biblia inasema mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi au dunia amewapa wanadamu. Kwa hiyo ninavyoona Mungu ananipa watu wa kunitambulisha, wengine inaweza kama mnifahamu, lakini naomba kwa kipekee kabisa tushangilie kwa ajili ya viongozi wetu wa fellowship, na nisikie makofi mazuri kama hauna wivu. Nitegemea nitasikia na vigelegele na shangwe na nderemo. Haleluya. Haleluya. Lakini pia ningekuwepo tu hapa peke yangu na viongozi wa fellowship bado isingekuwa nzuri sana. Kwa hiyo nimefurahi pia kukuona na wewe. Bwana asifiwe. Nisaidie kutembea, wasalimie watu wanne watano, waambie karibu kwenye ibada ya leo. Mwambie Mungu atabadilisha maisha yako kwa namna ya ajabu. Karibisha, karibisha, karibisha. Mwambie Mungu atabadilisha maisha yako. The Lord will change your life today. Sioni ukiwasalimia kwa kuchangamka. Sioni ukiwasalimia kwa kuchangamka, usiwaambukize kununa kwako. Haleluya. Haleluya. Amen. Sasa nikuombe pia wale mlioko nyuma sana, natamani niwaone hapa karibu. Natamani niwaone hapa karibu, usikae mbali sana Bwana. Mtanifanya nione kama mnaniogopa. Sogea tu karibu tukae wote hapa. Yeah. Yes, ndio mnasema tutakaa miguuni pa Yesu. Sasa mbona Yesu ameniagiza hapa alafu mnanikimbia mimi? Bwana asifiwe. Tafadhali sogea karibu, nisaidie kusogea karibu, don't sit very far. Uniruhusu pia niongee na wewe nikiwa nakuona hapa. Amen. Wale ambao wanakumbuka wakati tunasogea unaweza kukaa, wale ambao umeshafika unaweza kukaa. Wale ambao wanakumbuka, okay. Roho Mtakatifu nakushukuru kwa ajili ya siku njema ya leo. Ninaomba ulifafanushe tena neno lako na ututie nuru, na mjinga umpe ufahamu. Lakini pia unapozungumza pamoja nasi, Roho wa Bwana utuingie tena kama ulivyomuingia Ezekieli na ukamsimamisha. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Waliokuwepo last time tulianza kujifunza kwa habari ya kwenda kina na Mungu, going deeper with God. Na nilizungumza mambo machache kuhusu kwenda kina. Nakumbuka nilitumia andiko la Luka sura ile ya 5 ule mstari wa 4 na wa 5. Biblia inazungumza kwa habari ya Petro ambaye alikuwa amefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, na Biblia inasema Yesu alipokutana naye ilikuwa ni asubuhi, na akamwambia Petro ya kupata samaki bado haijaisha, akamwambia nenda tweka mpaka kilindini. Na tukasema Petro alivyotweka mpaka kilindini, unaona Biblia inasema alirudi akiwa amepata samaki wengi kuliko mwanzo. Leo tunaenda kipengele cha pili, going deeper with the Lord through prayer. Kwenda kina na Mungu kwa njia ya maombi. Kwa hiyo nitazungumza kuhusu maombi. Kwenda kina na Mungu kwa njia ya maombi. Naomba kitabu cha Luka 11 mstari wa kwanza. Kama kuna wale watu wa scripture ni waombee leo tena muwe very fast. Luka 11 mstari wa kwanza anasema ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, anasema alipomaliza mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake kusali. Na nataka uone hii passage.
Wanafunzi wa Yesu wanamuona Bwana Yesu, na kumbuka hii sio mara ya kwanza wanakuwa naye. Ukirudi Luka sura ya 6 mstari wa 12, kwa mara ya kwanza Bwana Yesu anatoka kwenye maombi na anachagua wale mitume za kuomba. Mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali. Maana yake maombi yanaweza kufundishwa, au kwa tafsiri nyingine kwamba muombaji atakayekuwa mahiri ni muombaji ambaye ame undergo training. Na training sio darasa tu la darasani. Training ni pamoja na practical ya hicho ambacho unafundishwa kuomba. So twende mstari wa pili sasa. Kwa sababu nazungumza kuhusu maombi, ni kuonyeshe niiteje? Ni kuonyeshe mpangilio mzuri wa maombi yatakayoleta matokeo. Yote anayetaka kuwa na maombi yatakayoleta matokeo, lazima maombi yako uyaweke kwenye hivi vipaumbele. Niweke hiyo Yohana 11 tena mstari wa pili. Andika hivi ni vipaumbele vya Mungu kwenye chumba cha maombi, au vipaumbele vya Mungu kwa kila muombaji. So unavyoenda mbele za Mungu, wewe unaweza kuwa na vipaumbele vyako, unataka ada, unataka mahusiano, unataka ndoa, unataka gari, lakini unapoenda mbele za Mungu unapaswa ujue kwamba Mungu ana vipaumbele vyake pia. Na in fact unaweza kaandika hapo kwenye daftari yako, kwenye notebook yako ya kwamba God is the God of priorities. Mungu ni Mungu wa vipaumbele. Kwa tafsiri nyingine kwamba usipoviweka vipaumbele vyake, yeye pia hawezi kukufanya wewe kuwa kipaumbele chake. Ni wale ambao wanavichukua vipaumbele vya Mungu na kuvifanya kuwa vipaumbele vyao ndio wanaogeuka kuwa kipaumbele cha Mungu. Waombaji wengi wanaomba, lakini sio wote wanapata matokeo, kwa sababu wengi wanaomba hawajajua namna au hawajajua vipaumbele vya Mungu na hawajajua namna ya kuviweka mbele vipaumbele vya Mungu. Ndio maana hawapati matokeo wakati wanapoomba. So anasema akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni. Kwa unaona maombi yamelenga, maombi ni mahusiano ya kifamilia kati ya mtu na baba yake. Ndio maana unaona hapo Biblia inasema mtakapokuwa mkienda mtasema Baba yetu. Okay. Kiwango cha kwanza ambacho wewe unapaswa kukitumia kumwendea Mungu ni kiwango cha kumwendea Mungu kwa lengo la ushirika na mahusiano. So kipaumbele cha kwanza cha Mungu kwenye maombi yako ni ushirika na mahusiano. Maanake kama maombi yako yakusaidia kujenga ushirika na mahusiano na Mungu, hayo maombi Mungu hata yajibu. Haijalishi utayaomba kwa muda gani. Yesu anasema mtakapokuwa katika kusali, salini Baba yetu uliye mbinguni. Lakini kwa tafsiri nyingine, kusoma kwenye hilo andiko, unapaswa ujue kwamba wewe una baba zaidi ya mmoja. Una baba yako ile aliyekuzaa, mwingine baba yako yuko Sumbawanga, mwingine baba yako yuko Kyela, mwingine baba yako yuko Mwanza, mwingine baba yako yuko hapa Dar es Salaam. Huyo baba yako wa mwilini anaweza akawa limited na baadhi ya mambo. Kuna wakati anaweza akashindwa kusaidia kwa sababu anaweza kawa ana nia kusaidia, lakini mazingira yamembana, hawezi kukusaidia. Na ndio maana lazima ujitahidi sasa uongeze na baba mwingine ambaye anaitwa Baba yetu aliye mbinguni. Na nampenda Yesu kwa sababu kule mbinguni alipo system za duniani zinaweza kufeli, lakini system za mbinguni haziwezi kufeli. Duniani inaweza kushindikana, lakini mbinguni hakuna kushindikana. Duniani inaweza na giza, lakini tunapomuita Baba yetu aliye mbinguni, kule An approachable light. Maana hata duniani nuru ikikosekana, Baba yetu anakaa katika nuru isiyokaribia, anaweza akaleta nuru kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Mahali ambapo ipo, bila kusema ipo mbinguni. So hata leo rais wa Tanzania akikosa majibu na elimu yako, baba yako aliye mbinguni anayo majibu kwa habari ya elimu yako. Ndio maana ukimaliza chuo usilaumu serikali. Serikali kama yenyewe inahitaji msaada. Ndio maana unaona wanaomba misaada hata kwenye mataifa mengine. Wewe unaweza ukafanikiwa hata mahali ambapo mazingira na vigezo vya kimwili vimeshindikana, kwa sababu una baba aliye juu ya mifumo yote, ambaye Biblia inasema mawazo yake yako juu ya mawazo ya wanadamu, njia zake za kukusaidia ziko juu kuliko njia za wanadamu. Lakini Biblia inasema huyo Mungu hayo mawazo anayoweza yaliyo juu na hizo njia anazotumia zilizo juu, anasema hayo mawazo ni kwa ajili yako. Anasema yeye anakuwazia mema. Unajua inamaanisha nini kuwazwa na Mungu? Leo tu rais wa nchi hii akikutumia meseji fulani, John, nimekukumbuka, akuandikie message, Mage, leo nimekukumbuka sana. Unajua wewe uta screenshot na uposti kwenye mitandao yako ya kijamii, uandike watu tuna watu bwana, eh? Ila hujawahi kufikiria kama Mungu, Mungu kuna wakati huwa anakuwaza na kazi nyingi alizonazo na mambo mengi alionayo, bila sema bado anakuwaza, na sio tu anakuwaza, anaiwaza hadi kesho yako. Kwa Kiingereza ile Yeremia 29 mstari wa 11 anasema, I know the plans that I have for you, the plan to give you the future. Mungu ana mipango ya kukupa hatima kubwa. Sema amen kama ukishaanza kujua Mungu anakuwaza, na sio tu anakuwaza, anakuwaza. Namba 1 ni kwamba Mungu anakuwaza. Kuna wakati hata upigwe na maisha kiasi gani, huwezi ukakata tamaa. Unajua bado Mungu ananiwaza. Bado Mungu ananiwaza. So rudi pale kwenye kile kitabu. Anasema thoughts of peace and not of evil to give you future. Future yako iko kwenye mawazo ya Mungu. Ukiyajua mawazo ya Mungu umeipata future yako. Rudi pale kwenye okay. So anasema baba yetu aliye mbinguni jina. So number 1, kipaumbele cha kwanza cha Mungu unapoenda kwenye chumba cha maombi ni kujenga ushirika na mahusiano. Ndio maana unaona hapa ameanza na hiyo baba. Okay, nikuulize swali. Wewe ukimpigiaga baba yako kimwili unaanzaga na nini? Wakati umempigia baba yako kimwili ili uzungumze naye, hata kama una shida na ada, wakati umempigia ndo amepokea simu, unaanzaga na nini? Salamu, eh? Si ndio watu wa Mungu? Okay, salamu yetu hiyo hapo, jina lako litakaswe. Maana yake salamu kwa Mungu, haumwambii Mungu shikamoo. Hausemi Yesu shikamoo. Salamu kwa Mungu ni kwamba unamsifia na kumtambua kwa yale ambayo anatenda, lakini pia kwa yale ambayo alitenda na kwa yale ambayo atatenda, lakini pia hata kama hakutenda chochote, hajatenda chochote, na hata kama hatatenda chochote, unamsifia kwa jinsi alivyo. That is enough. Unajua kuna tofauti ya kusifu na kuabudu, na tofauti ya kusifu na kuabudu haipo kwenye biti. So unajua wewe biti kwa inapigwa ya kuchangamka, wewe unajua hii ni wimbo wa kusifu. Kusifu sio kwenye biti wala kuabudu sio kwenye biti. We worship God for who he is. Kama huo wimbo unaimbwa kumuelezea Mungu jinsi alivyo, hata kama huo wimbo unaimbwa kwenye sifa, yaani kwenye beat ile ya kuchangamka ile, na mnakuwa mnajitupa, mnaenda kushoto kulia, mnaenda kushoto kulia, ujue huo wimbo ni ibada, ni wimbo wa kuabudu. Na praise, we praise God for what he has done, kwa kile ambacho Mungu amefanya. So unaweza kuona kuna wimbo unakuta ni wa kusifu. Kwa mfano wimbo gani? Au kwa mfano unakuta wimbo wa kuabudu unasema ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Huo si wimbo wa kuabudu. Hiyo ni kusifu. Ila sasa wewe ulikaririshwa kwamba kuabudu ni beat inakuwa slow. Beat inakuwa slow. Okay. Mungu, kipaumbele cha pili cha Mungu unapokwenda kwenye chumba cha maombi, watu wa Mungu, ni ibada. Mungu anataka ibada. Sikiliza, usimlazimishe Mungu akupe mahitaji yako kama hujampa mahitaji yake. Hitaji kubwa la Mungu alilonalo ambalo linamfanya mpaka atafute watu na kuwatoa dhambini ni ibada.
Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24. Anasema saa ipo nayo saa inakuja ambayo wamwabuduo Bwana watamwabudu katika roho na kweli. Alafu kaendelea anasema naye Baba anawatafuta. Pale anasema watu kama hao. Hata AI leo anaimba vizuri kuliko hata mimi, kuliko hata baadhi ya watu hapa, lakini Mungu hatafuti ibada ya AI. Biblia inasema kusifu kuna wapasa wanyoofu wa moyo. AI hana unyoofu wa moyo. Lakini pia Biblia inasema kila mwenye pumzi amsifu Bwana. AI hana pumzi. So AI hawezi kuchukua nafasi yako. AI anaweza akaimba vizuri kuliko wewe, ila wewe sauti yako inabeba pumzi. Sauti yako wewe inabeba kwa mfano unavyoimba au unahudumia watu, sauti yako inabeba neema na upako. So Biblia imesema, na hapa Mungu hajasema anatafuta vitu vyenye sauti vimwabudu. Amesema anatafuta watu. Watu. Mungu ni roho, nao wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Rudi mstari wa 23. Rudi mstari wa 23. Rudi mstari wa 23. Anasema kwa maana Baba awatafuta watu kama AI hawezi kuabudu katika roho. Yaani hata akikaririshwa kunena kwa lugha, akanena kwa lugha, hawezi ibada yake ili ibada ambayo Mungu anaipokea imekaa na hivyo vitu viwili. Imetokea katika roho na imejengwa katika kweli, sio upande mmoja. AI anaweza akaimba kwa sababu ameingiziwa maandiko, so anaweza akaimba kwa ufahamu wa maandiko alionao, lakini hiyo ibada yake ipo katika roho. Unaona hapa? Na hiyo katika roho, in fact haikuwa Roho Mtakatifu. Ndio maana unaona hiyo roho hapo imetumika ni ndogo, ni roho yako. Roho ya mwanadamu. Ni kama nakuchanganya eh? Okay. Hata kama una sauti nzuri ya kuimba ukija kwenye ibada imba. Hata kama una sauti nzuri ukija kwenye ibada abudu. Kuna kamfano fulani wanakatoa, mtu akinana nisaidie, gusa kabata ni kamoja tu hapo, kamoja. Hiyo ni sauti ya huyu jamaa. Gusa kengine, hiyo ni sauti ya huyu jamaa. So unaona sauti zinatofautiana eh? Gusa kengine, hiyo ni sauti ya huyu jamaa. Gusa kengine, hiyo ni sauti ya yule pale. Na kengine na kengine ndo sauti. So zikibonyezwa zote kwa pamoja ndo unasikia kamziki kazuri. Sasa gusa gusa, gusa gusa hapo tupate kamziki fulani kazuri. Kwa hiyo unapokuja kwenye ibada, sauti yako ina nafasi na ina maana sana. Yaani mbinguni tukikombaini anayeimbisha hapa na ya kwako ni ya muhimu. Ila usije tu ukatuimbia hapa kwenye mic. Utagombana mpiga kinanda. Yaani huko huko ulipo wewe ukisikia wewe jichane tu wewe imba tu yani. Ay, unaweza kuja ukaimba hapo ukatuondoa hadi wengine rohoni ukaturudisha tena mwilini, ukaturudisha tena rohoni baadaye ni kama hatupandi hatueleweki tuna. Lakini nataka nikwambie kwamba ukiwa kwenye ibada, mimi kuna wakati naenda kwenye chumba cha maombi, kabla ya kuanza kutaka chochote kwa Mungu, hebu anza kumpa Mungu kitu. Ibada maana yake ni kwamba umeenda pale umpe kwanza Mungu kitu. Na ukimpa Mungu kitu, hata usipoomba chochote, mimi namfahamu Mungu. Atakujilia hata kwenye ndoto, akwambie brother, omba lolote utakalo nitakupa. Si nikuthibitishie kwenye maandiko. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5. Ukimpa Mungu anachotaka na yeye atakupa unachotaka. Yaani hivi atakulazimisha uombe hata kama ulikuwa hutaki kuomba. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 4 anasema basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Yaani alitoa sadaka manukato mazuri, akaenda mbele za Mungu akafanya ibada yake, hakuomba chochote, akaondoka. Akaenda zake nyumbani, akaenda kulala. Nenda mstari wa 5. Mungu akasema haiwezekani aka kajamaa kakanifanyia ibada, kakanifurahisha, halafu tu kakaondoka tu hivi hivi, hamna. Sulemani nitamfuata. Inawezekana Mungu alikuwa anasubiria labda Sulemani kabla hajalala atakuwa na yale maombi kabla ya kulala, anaweza labda akaleta prayer point, Sulemani hakupeleka prayer point. Mwamba naye amekaza. Angalia mstari wa 5, na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Ukimpa Mungu anachotaka atakupa pia unachotaka. So kipaumbele cha pili cha Mungu kwenye chumba cha maombi ni nini? Ibada. Kwa hiyo kuna wakati unaingia pale kwenye chumba cha maombi, wachana na kwamba una lecturer anakusumbua, wachana na hiyo, wachana na kwamba kuna somo linakusumbua. Ukifika pale we anza kumwabudu.
Anza kumsifu, anza kumtukuza, fanya unachoweza, hata kama sauti yako sio nzuri ya kuimba. Yeye alijua duniani tunapaswa kumuimbia, so alikupa hiyo sauti, ana kazi nayo. Imba. Kuna wakati tu unakuwa pale unaanza, nani kama wewe, nani kama wewe Yesu. Sauti yangu hainaenda mwenye kinanda, kwa hiyo msishangae. Ila si Mungu anataka kuimbiwa? Si alijua duniani napaswa kumuimbia? Kwa hiyo alivyonipa hii sauti, sidhani kama yeye amekosea. Ila mimi ndo nataka kubadilisha sauti, nihamie kwenye sauti za watu ambao walikuwa wanaimba hapa. Kuna wakati unaingia kwenye chumba cha maombi, hauna haraka. Unaanza tu kumwabudu. Na kuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme, umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Na ukipeleka ukaona umefikia mahali bado unajisikia kuongeza ibada, we fanya tu. We fanya tu. Muabudu tu. Na kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu atakuwa anadondosha wimbo tayari ndani yako. Hii ndio kitu ambayo Paulo na kila mtu ambaye mimi namfahamu kwenye Biblia aliyekuwa mtu mkuu alikuwa ni mwimbaji pia. Pastor, nithibitishie kwenye maandiko. Musa mnasema alikuwa na kigugumizi. Kutoka 15 mstari wa kwanza alikuwa na kigugumizi lakini alikuwa ni mwimbaji. Musa, sasa wewe hauna hata kigugumizi. Na kasauti kako hako unavokabaniaga kana kuaga kakimapozi mapozi fulani hivi, hata kuongea ongea. Tukija hapa kwenye kuimba unatuangalia kama bundi. Alafu tukitoka kwenye ibada unasema praise wale hawakuwa rohoni kabisa. Wewe ulikuwa wapi sasa? Eh? Hata ile issue ya watu kupenda sana praise kuliko maombi ni issue pia ya kiroho. Mungu anapenda praise. Maombi ni kwa ajili yako. Praise ni kwa ajili yake. Ndio maana ukianza kusifu Mungu hatumi malaika. Unaweza ukaomba Mungu akakutumia malaika, malaika akuletee majibu. Ukianza kusifu Mungu hatumi malaika. Hata ile ya kuimba kwamba kwenye hili usimtume mtu, wewe anza tu kusifu, hata mtuma mtu. Maandiko yanasema kwenye Zaburi 22 mstari wa 3, anasema Mungu anaketi katikati ya sifa za watu wake. Na moja ya kitu kiu Mungu anayo ni kiu ya sifa na ibada. So ikipatikana hamtumi mtu, na kuapia mimi niamini mimi. Kutoka 15 mstari wa kwanza. Unakuta umefocus, si jaribu ku challenge wimbo watu hamna, wala siwezi kuimba kama hivyo. Siwezi kuimba ni kwamba kwa mtumishi wa Mungu ameimba. Lakini pia wakati mwingine watu wanapomwimbia Mungu, mtu mwingine anaweza kawa anamwimbia Mungu tokea kwenye situation anayopitia, mazingira anayopitia, lakini pia kutokea kwenye ufahamu alionao. Ndio maana Biblia inasema kumwimbia Mungu katika roho na katika akili. Hizo sio akili zako. Akili inaongelewa ni akili ya neno ambayo ni Biblia. Ndio Biblia inasema mtu anayesikia maneno ya Kristo na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye hekima au mwenye akili. Maana yake akili kubwa kuliko zote ni akili ya neno. Kwa hiyo kumwimbia Mungu katika akili au kuomba katika akili ni issue ya kuomba by the word. So Kutoka 15 mstari wa kwanza niwekee hapo niwaonyeshe hao watu wa Mungu, nisipowaonyesha watasema mchungaji ni muongo muongo. Kutoka 15 mstari wa kwanza. Naomba tusome kwa sauti kama unaona. 1 2 3 twende, anasemaje? Kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti. Wakafanyeje? Wakamwimbia Bwana. Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu. Musa amewekwa. Wangesema tu wana wa Israeli, wangesema Musa alikuwa na kigugumizi. Inaonekana Musa hapo alikuwa haimbi. Biblia inasema Musa na wana wa Israeli. Kwa hiyo moja ya siri ya ukua prayer warrior, ile Musa anakuwa prayer warrior, anaomba Mungu, anafikia mahali anasema Musa sio kama watu wengine. Musa alikuwa ni mtu wa sifa. Musa ametembea kwenye maisha ya ibada kiasi kwamba kule mbinguni, Ufunuo 15 mstari wa 3, kuna siku tutauimba wimbo wa Musa. Imagine jamaa ametunga wimbo, sio kwamba unaimbwa tu hapa duniani. Yaani hiyo ngoma mpaka mbinguni Mungu amesema hii nimeikubali.
Hii itapigwa siku tukiwa mbinguni kwenye harusi ya mwanakondoo. Ha? Oh, unakuta mwimbaji anatunga tu kawimbo kake kakikaa miezi 4, amepush na kuwafuadia watu kwa lazima, like share, like share, like share. Kama Mungu hajaulike wimbo wako utapush kwa nguvu zako. Mungu anachokipenda huwa anakipublicize. Alipompenda Yesu, sauti kutoka mbinguni ikaja ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na mahali pengine akasema msikieni yeye. Mungu akiupenda wimbo wako atawalazimisha watu wasikilize. Na imba wimbo wa Musa. Ukisema wimbo wa Musa maana yake Musa alitunga wimbo. Ni kweli sio kweli? Huyu Sulemani ambaye tumetoka kumuongelea, Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 32. Sulemani ambaye tumetoka kumuongelea, ambaye Mungu anafuata anambia omba lolote utakalo nitakupa. Alikuwa ni mtu wa ibada. Ni mtu wa kuimba. Sema huyu jamaa alikuwa naye ana wake wengi. Basi Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 32. Wafalme wa Kwanza hapa tulimsoma, alienda kutoa sadaka zake na zabihu zake kwa Mungu na akaondoka, Mungu akamfuata. Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 32. Mstari wa 32 anasema na akanena mifano 3000 na nyimbo zake zilikuwa 1005. Jamaa alikuwa, hii sijui tungeita ni album ngapi sasa? Labda kila album tukiweka nyimbo 10 10 au tuweke ngapi ngapi? Tuweke basi hata kila album basi nyimbo 5 5. Maana yake Sulemani alikuwa na nyimbo 1005. Mtu hivi kwa nini Mungu asimfuate usiku? Amwambie omba lolote utakalo nitakupa. Ni wewe tu hutaki kuimba. Ukija hapa mpaka kiongozi wa sifa akwambia haya mikono juu, mikono juu. Haujui kama ulipaswa kuinua mikono juu kwa hiari yako bila kuambiwa. Eh? Alafu kuna wakati ukija hapa unakaa kama boss fulani hivi. Yaani umesimama ujigusi, ujitikisi, unatulia tu. Na wewe unakuta labda kuna mwimbaji wako unamuelewa. Kwa hiyo unasubiria yule mwimbaji wako afike. Issue ya praise. Muombaji yote ambaye anapenda maombi kweli ni mtu wa ibada. Ni mtu wa ibada. Sema pastor, tulikualika uongelee maombi. Ndio huku sasa maombi yanatokea. Basi tumuongelee Yesu ambaye mitume walimfuata wakamwambia tunataka tujifunze kwako prayer. Yesu alikuwa mwimbaji. Imeandikwa wapi? Mathayo 26:30. Nikuongezea andiko Mathayo 26. Tena Yesu alikuwa anaanzaga na praise, alafu ndo anaenda kuomba. Nakuja hapa hata ujitikisi tunaimba. Anasema halafu hata ukiimba ni unaimba huko moyoni unamwaza mtu. Kwa mfano tukianza kuimba ninakuamini wewe tu. Yaani wewe unakuwa unamwaza yule jamaa yako. Ninakuamini wewe tu. Ninakukubali wewe tu. Yaani hapo hujamuona tangu Novemba mwaka jana mpaka hii miezi kadhaa hapa. Kwa hiyo sisi tunadhani umezamia, kumbe yani wewe uko hauko hapa kabisa, yani wewe. Mathayo 26:30 anasemaje? Nao walipokwisha kuimba, huyu ni Yesu na wanafunzi wake, wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni, na huko ndo Yesu alienda kuomba. Wewe ni nani auimbi? Eh? Hapo achana na issue ya watu wanakuambia sauti yako. Hiyo sauti yako Mungu anaielewa wewe, anaielewa vibaya mno. Anza tu kuimba. Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya nata, oh nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya nata. Ishia tu hapo hapo. Mungu anataka ibada. Paulo na Sila wakiwa gerezani wakagundua kwamba wamefungwa vifungo vya kimwili, lakini haviwezi kuwazuia kumwabudu Mungu wao. Biblia inasema kwenye Matendo 16 mstari wa 25 26, anasema usiku wa manane wakamwimbia Mungu nyimbo za kumsifu.
Unaona, wakamwimbia nyimbo za kumsifu. Kuna nyimbo za kumsifu, maana yake ni kwa ajili ya uweza wake, kwa ajili ya yale aliyotenda au yale aliyoyatenda. Kwa makubwa ni wewe, kwa madogo ni wewe, oh, si kwa nguvu, ni kwa nguvu zako nimefika. Kwa makubwa ni wewe, oh, kwa madogo ni wewe, si kwa ujanja wangu, si kwa nguvu zangu, ni kwa nguvu zako nimefika. So alikuwa anamwimbia Mungu nyimbo za kumsifu. Nenda kamwangalie Daudi. Zaburi ya 119 mstari wa 164. Biblia inasema Daudi anasema 7 times a day alikuwa anamwimbia Mungu. Mara 7 kwa siku. So chukua masaa 24 ulionayo, gawanya kwa 7, uone Daudi alikuwa anaenda kwa interval ya ngapi ngapi. Na huyu kumbuka ni mfalme. Wewe unajifanya uko busy sana na ni kwa sababu moduli zimekudanganya uko busy. The man was the king. Ana miradi ya kusimamia. Ana vikao vya kukaa. Ana ripoti za kupitia. Ana watu wa kuwaongoza. Ana vita za kupigana. Lakini bado ana muda wa kumwimbia Mungu. You cannot be too busy to praise God na ukawa mtu mkuu. Hamna. You cannot be too busy to pray na ukawa mtu mkuu. Hamna. Danieli alikuwa ni waziri. Na sio tu waziri, cheo chake leo unaweza kusema waziri, lakini cheo chake leo alikuwa juu ya mawaziri. Biblia inasema aliwekwa above the presidency, juu ya marais waliokuwepo ambao mfalme alichagua marais wamsaidie. Danieli akawekwa juu yao, lakini 3 times a day, mara 3 kila siku, jamaa alikuwa na muda wa kuingia na kumwabudu Mungu wake. So issue ya kwamba hauna muda wa kuomba, it's a myth, ni uongo. Issue ni kwamba hauna shauku ya kuomba. Kuna siku umewahi kosa muda wa kupiga mswaki? Kuna siku umewahi kosa muda wa kula? Kuna siku umewahi kosa muda wa kulala? Kwa hiyo issue ni kwamba hauna shauku na kuomba. Ungekuwa na shauku na kuomba, kuna mahali muda ungepatikana. Muda hauji, muda unatengenezwa. Rudi pale Luka 11 mstari ule wa Luka 11 ule mstari wa pili. Yesu anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. So number 1, Baba uliye mbinguni maana yake ni ushirika. Kipaumbele cha Mungu ni ushirika na mahusiano. Kipaumbele cha pili nimekuambia nini? Ibada. Na kuwa pale una wewe abudu tu. Mimi nakumbuka kuna wakati nilikuwa naingia kwenye chumba cha maombi, watu wa Mungu, nakumbuka wakati nilikuwa chuoni, nilikuwa naingia kwenye chumba cha maombi, nilikuwa nafanyaga mkesha kila Ijumaa saa 6 mpaka saa 9. Nikifika pale wakati mwingine ninaomba we, nikifika mahali prayer point zangu zinaisha. So unakuta hapo nimeanza saa 6, anasema naenda mpaka saa 9. Hiyo yote saa 6 prayer point zangu zimeshaisha. Sasa niombe nini? Ninaanza tu kumwambia Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Alafu naisema kutokea ndani, Yesu nakupenda. Mpaka unafika mahali machozi yanaanza kunitiririka. Hapo nimefikia mahali sio issue ya hela tena, sio issue ya Mungu nipe jina kubwa, sio issue ya Mungu nibariki, sio issue ya Mungu niinue, ni issue ya Yesu nakupenda. Ni baadaye nilipokuja kusoma maandiko nikagundua kile nilichokuwa nakifanya ni mojawapo ya sababu kwa nini leo Mungu ananitumia. Sababu Biblia inasema Mungu anasema katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao. Maana yake ile tu issue yangu ya kwamba Mungu nakupenda ndio inafanya Mungu afanye kazi na mimi kwenye kila jambo. Kuna wakati unakuwa huna mambo mengi, ni Yesu nakupenda. Yaani Yesu najua hata nikisema unanielewa, lakini nataka ujue tu leo nataka niumine moyo wangu kukuambia nakupenda. Nakupenda Yesu, nakupenda sana, nitakuabudu wewe pekee. Nakupenda Yesu, nakupenda sana, nitakuabudu wewe pekee. Mara ya mwisho, nakupenda Yesu, nakupenda Nasikia turudie tena kwa pamoja mara nyingine tena. Nakupenda Yesu, nakupenda Yesu, nakupenda sana, nitakuabudu wewe. Hii sio issue ya unaimba tu kwa sababu unaimba. Ni unaimba kwa sababu kuna namna unamjua, kuna namna unajisikia kukaa karibu naye, kuna namna unajisikia tu ndani. Hata kama hajakutendea, hata kama hajakujibu, hata kama hajafanya uliomba jana, unaamka tena unamwambia Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Kuna katenzi fulani kalikuwa naimba, Yesu nakupenda umali yangu, ana sana dhambi sitaki kwa moyo aliyeniokoa sasa nakupenda. Sasa nakupenda, sasa nakupenda. Haleluya, sasa nakupenda. Unakuta kijana wa kiume yuko hapa amempenda binti mpaka amemtengenezea wimbo kule ChatGPT wa kumsifia na kusifia uzuri wake. Lakini tukija kwenye ibada kama hivi haimbi. Haimbi. Kuna uzuri wa Mungu ukiujua hautaacha kumwabudu Mungu. Yaani hata watu leo wangekwambia tunakukata masikio. Leo wakikutishia watu kwa sababu unajua tu umempokea Mungu ili uende mbinguni. Kuna uzuri wa Mungu hujaujua. Zaburi 27 mstari wa 4 Daudi anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana nalo ndilo nitakalolitafuta. Anasema nikae hekaluni mwake ni utafakari uzuri wake. Kuna uzuri Daudi alikuwa anaufahamu kuhusu Mungu kiasi kwamba alikuwa tayari kutenga muda kwa ajili ya Mungu. Kuna namna ukimjua Mungu na ukaujua uzuri wa Mungu, hata atokee mtu anakupa hela, eti mtu anakuambia nisipolala na wewe sikupi hii kazi, na wewe unasema si Yesu tu ya kazi, eh? Unakubali tu kulala naye, unasema si mara moja tu, unakubali kulala naye, sio issue tu ya kazi. Kuna namna ukimjua Mungu hautakuwa tayari kumwacha kwa sababu yoyote ile. Yaani hata leo wakitokea Boko Haram hapa, kuna wengine wakitokea Boko Haram hapa ni dakika chache tu hatutawaona hapa, hautajua hata wewe wamepitia wapi. Sasa kwenye siku tunazoelekea, Biblia inasema upendo wa wengi utapoa. Na kwa sababu ya upendo wa wengi kupoa, ndio utaanza kuona tabia za ovyo. Utaanza kuona watu wakimkana Mungu kiwe pesi. Nilikuwa nasikia shuhuda katika wale wanafunzi wa Yesu. Kuna ndugu mmoja alikuwa anaitwa Bartimayo, kama sio Bartolomayo. Wanasema huyu ndugu wakati Yesu alipomwacha alikamatwa na watu ili amsaliti Yesu, akakataa. Wale watu walichokifanya wakamchuna ngozi. Jamaa bado anasema Yesu simwache. Wakamchukua wakamuingiza kwenye pipa la mafuta. Bado Yesu simwache. Ha? Wetu yanafika majira lecturer anasema usipolala na mimi upati CA ya kuendea kwenye nani mitihani ile ili uvuke. Alale na wewe. Wewe ni hekalu la Mungu. Ha? Unajua hii ndio kuna uzuri ukijua kuhusu Mungu ukiujua. Hauwezi ukaingia bafuni ukaanza kujichua. I tell you. Kuna kitu hujui. Achana issue tu ya kujua madhara ya dhambi. Kuna kitu ukijua tu kuhusu Mungu. I tell you, kuna kitu ukijua kuhusu Mungu. Halo. Niwaelezee kiwepesi. Nimeoa kwa neema ya Mungu. So kuna uzuri niliuona kwa mke wangu, nikawa tayari kumlipia mahari. Nikawa tayari kwenda nyumbani kwao. Nikawa tayari kuitangazia dunia kwamba this is my wife. Kuna uzuri kuhusu Mungu ukiujua. Hii sasa hivi hata ukiwa unakuja fellowship au wagi kama unaenda fellowship, wenzako unaambia jamani natoka naenda kula nitarudi. Unaogopa hata kusema unakuja fellowship.
Hata issue ya kuwa na Biblia, wazazi wako labda inawezekana walikupa Biblia wakati unakuja chuoni, ukaiacha kwenye daladala makusudi. Hutaki hata ujulikane kwamba una Mungu au umeokoka. Kuna uzuri kuhusu Mungu au hujaujua. Ukiujua utakuwa kama Daudi. Utakuwa kama Yusufu, anasemaje, ni ufanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Okay, tuendelee andiko mstari ule wa Luka 11 mstari wa pili. Yesu akasema, jina lako litakaswe. Hiyo litakaswe kwa tafsiri nyingine za Biblia ndio hiyo litukuzwe, maana yake ibada. Lakini kingine anasema ufalme wako uje, na ameweka kwenye mabano. Ufalme wa Mungu ukija, nini kinatakiwa kutokea? Ni kwamba mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. So number 3, kipaumbele cha tatu cha Mungu, Mungu anataka ufalme wake uje hapa duniani. So kipaumbele chako cha tatu kwenye chumba cha maombi kinapaswa kuwa his kingdom. Na nikuonyeshe, ukianza kuutanguliza ufalme wake ukawa kingdom minded, nini kinatokea kwako? Mathayo 6 mstari ule wa 33. Mathayo 6 ule mstari wa 33. Anasema Yesu, anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine. Kwenye hayo mengine kuna ndoa, kwenye hayo mengine kuna uzao wa tumbo, kwenye hayo mengine kuna kufanikiwa kwenye masomo, kwenye hayo mengine kuna afya, kwenye hayo mengine kuna ulinzi. Biblia inasema na hayo mengine mtafanyeje? Mtaomba. Na hayo mengine mtatafuta. Anatumia neno mtazidishiwa. Anasema na hayo mengine. Tena anasema na hayo yote. Yote. Ukirudi juu utaelewa hayo yote alikuwa anaongelea ni mambo gani. Ukianza mstari wa 26, anasema ndege wa angani hawalimi, hawapandi, hawavuni, hawaweki akiba, lakini wanakula kila siku. Hivi unajua nilisoma maandiko kwenye Wafalme wa kwanza, kwenye Wafalme wa pili sura ya 6, njaa iliingia wakati fulani Israeli mpaka watu wakawa wanauziwa mavi ya njiwa. Yaani njiwa wao ambao Mungu sio baba yao, Mungu ni baba yako. Wao njiwa wanacho chakula mpaka wanakunya ili wao upate mavi ya kula. Eh? Saizi umekaa hapo unawaza nisipokuwa na connection sitafanikiwa. Njiwa ana connection gani sasa? Hana hata connection na Mungu. Hana. Lakini asubuhi njiwa anaamka akiwa na matumaini, anatoka kwenye kiota chake. Na nikupe siri ya njiwa au ndege ndege hawa. Amka saa 10, saa 11 ile. Utasikia tu chwe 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 chwe. Ile ni sifa yao kwa Mungu. Wakishamsifu Mungu wakamaliza, wanajua mzee ufalme wake na haki yake umeshatangulia. Na yote ikiwemo na issue za msosi nitazidishiwa. So ndege hata uwe msimu wa mvua, ndege wa swala la wewe serikali wakichelewesha bomu mmesha posti mtandaoni hivi mnatuchukuliaje? Unaishi kwa imani ya serikali. Eh? Sasa njiwa, okay, haya. Sasa hivi mafuta yamepanda bei. Njiwa wameathiriwaje na hilo jambo? Hamna. Issue yao ya kula iko constant. Ndege wa angani issue yao ya kula iko mafuta kwenye nchi hapana. Ndio maana nikakwambia unahitaji kujua na kupata ufahamu wa kina ya kwamba wewe una baba aliye mbinguni. Hata hapa duniani mambo yakishindikana yakawa ghali, still the God that is in heaven can provide for you. Alafu anasema eti maua ya kondeni yanavaa, yanapendeza vizuri, yanavutia. Mpaka leo kuna maua yanauzwa ghali, kanunue tu kaua kale kamoja, unakuta hasa yale maua yale maua yenyewe natural. Unakuta kaua umekatiwa kale ka rose flower pale kanauzwa 2000. Biblia inasema eti hilo ua linavalishwa na baba yako wa mbinguni na halina kazi. Halina kazi. Ila unajua liko pale kwa ajili moja tu. Biblia inasema watu hao ambao nimejiumbia nafsi yangu wapate kuzitangaza sifa zangu. Hayo maua yako pale kudeclare kwamba Mungu aliyetuumba ametuumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Sasa maua yanishinde mimi kuvaa. Sema God forbid. Sema God forbid. Sema Mungu. Leo mtu anakaa anawaza nitavaa nini? Hiyo issue ya kukaa unawaza utavaa nini ni haujajiposition kwenye kingdom assignment ambayo Mungu amekutumia hapa duniani. Nasikiliza. Maombi makubwa kuliko yote ni ya kuutaka ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ukija, kuna mambo kama manne matano yanakuja. Okay, andika hapo sasa kwenye daftari yako. Ufalme wa Mungu ukija, ufalme hauji bila mfalme. So ufalme wa Mungu ukija, maana yake na huyo mfalme mwenye huo ufalme anakuwa amekuja.
Eh? Na Mungu akija unafikiri nini kinatokea? Kila unachokihitaji kinakuwepo. Kama yeye yupo, uhai upo. Kama yeye yupo, afya ipo. Kama yeye yupo. Mwanamke mmoja anaitwa Martha akamwambia Yesu, ungekuwepo hapa ndugu yangu asingekufa. Maana yake ni kwamba akiwepo uzima upo. Akiwepo uchumi mzuri upo. Eh? Wanafunzi wa Yesu wanataka kulisha watu, wanagundua na mikate mitano na samaki wawili. Unajua Yesu alikuwepo, watu walikula mpaka wakasaza pale. Kwenye harusi ya Kana, divai ikatindika. Mama yake Yesu akagundua kwenye harusi tulimwalika. Na unajua kosa wale watu walifanya, walimwalika Yesu na hawakumpa idadi ya watu wanaotaka kuingia nao. Yesu alikuwa anafuataga na wanaume wanakuta tu ni 4000, 5000. So alivyoingia kwenye ile harusi, kabla harusi haijaisha, wakagundua kamati vinywaji walivyoandaa vimeshaisha. Kwa sababu Yesu amekuja na timu ya watu. Hata ile mama yake Yesu kumfuata Yesu, mama yake Yesu inawezekana alifuatwa na watu wa kamati. Akamwambia, mnataka kutuharibia harusi? Yesu amekuja na timu ya watu hapa, vinywaji vimeshaisha. Wamempressurize mama yake Yesu kwa sababu inawezekana alikuwa anamuogopa Yesu. Mama yake Yesu akamfuata Yesu, akamwambia, aisee, divai imeisha. Fanya kitu. Nakupe. Okay, ishia kwanza hapo hapo. Niendelee sasa. So akamfuata Yesu. Yesu uwepo wake kwenye ile harusi, Biblia inasema mwishoni mkuu wa meza akaja, akasema, we Bwana, hatujawahi kuona jambo la namna hii kwamba divai njema imekuwepo mpaka mwisho wa harusi. Maana yake Yesu akiwepo hakuna kinachoharibika. So unaposema ufalme wako uje, maana yake ni kwamba yeye mwenye huo ufalme na yeye pia afanyeje? Aje. Akiwepo kila kitu kipo. Matendo 10:38, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyompaka mafuta, akaenda huko na huko akitenda kazi njema. Ndio hapo kakatokea kale kapambio ka zamani, kila alipopita Yesu alitenda. Maana yake akiwepo mema yapo. Sema yapo. Sema. Namba 2, ufalme wake ukiwepo, maana yake ni rahisi mapenzi yake kutimilizwa. Kama ufalme wake hautakuja, mapenzi yake hayatatimia, kwa sababu mapenzi yake yanabebwa na ufalme wake. Nasikiliza, mapenzi ya Mungu yamegawanyika kwenye makundi tofauti tofauti. Kuna mapenzi ya Mungu yanaitwa mapenzi ya Mungu makamilifu, ambayo sasa kila mtu uliye hapa kuna mapenzi ya Mungu makamilifu. Kwa mfano, ni mapenzi ya Mungu, sikiliza, ni mapenzi ya Mungu ya kwamba kila uliye hapa ufanikiwe. Leo unajua hata ukiwa unahubiri kuhusu mafanikio, watu wanasema ni prosperity gospel. Ila Biblia ndio imeandika hiyo. Waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2, mpenzi naomba ufanikiwe katika mambo mangapi? Katika mambo mangapi? Niambieni tena, katika mambo mangapi? Katika mambo mangapi? Kwamba ufanikiwe tu kuwa na kazi nzuri alafu ndoa inakusumbua. Haiwezekani. Biblia imesema katika mambo yote na kuwa na afya yako. Alafu pale anarudi kama vile roho yako ifanikiwe. Roho yako inafanikiwa kwa sababu the kingdom of God is there. So namba 2, ufalme wa Mungu unakujaga na mapenzi ya Mungu. Au kwa tafsiri nyingine kwamba ufalme wa Mungu unatengeneza barabara kwa ajili ya kila mapenzi ya Mungu. So unapomwomba Mungu akuponye, ukitakiwa kuanza na Mungu akuponye. Ufalme wake ukija, ni mapenzi ya Mungu ya kwamba uwe na afya yako. Ni mapenzi ya Mungu ya kwamba wewe uwe kichwa na usiwe mkia. Ni mapenzi ya Mungu ya kwamba wewe uwe juu na sio chini. Ni mapenzi ya Mungu ya kwamba wewe utangulie mbele na sio kukaa mwisho. So ufalme wake unapokuja ni rahisi hilo jambo kutokea. Okay, twende kipande kingine. Ufalme wa Mungu ukija, nini kingine kinatokea? Ufalme wa Mungu ukija unakujaga na culture ya mbinguni.
So utamaduni wa mbinguni. Utamaduni wa mbinguni unakuja duniani. Kama ambavyo kuna watu ukiwaona unajua hawa ni Wamasai kwa utamaduni wao. Kuna watu ukiwaona unajua hawa ni Wanyakyusa. Unajua hawa ni Wahaya. Ndivyo ambavyo ufalme wa mbinguni ukishuka hapa, kuna utamaduni wa mbinguni unakuwa umeingia hapa. So kwa tafsiri ni kwamba hapo, kwa tafsiri rahisi ndio inaitwa mbingu duniani. Maana yake ni kwamba ukiwa wakati huo duniani, hata Mungu huo wakati huaga unamchanganya, anashindwa kuelewa bado niko mbinguni au niko Muhimbili. Ni kama kuna namna Mungu anakuwa haelewi hivi. Kwa sababu gani? Tumeichange atmosphere. Okay, ngoja nikupe namna rahisi. Ukisafiri kutoka nje, wangapi wametokea mikoa ile yenye baridi? Au umewahi kupita au kuishi au kusoma mikoa ile yenye baridi? Okay. Ukitoka kwenye mikoa yenye baridi, ukija tu haraka Dar es Salaam, ile kufika tu unagundua atmosphere imechange. Unagundua hali ya joto imeanza. Ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? So kuna atmosphere tukiitengeneza hapa duniani, Mungu anashindwa kuelewa. Bado yuko Dar. Unakuta yuko Arusha ila haelewi niko Arusha au bado niko Dar. Mbona kama atmosphere inafanana? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, rudi pale twende jambo lingine pale kwenye Luka sura ya 11 ule mstari wa. So anasema hapa duniani kama huko mbinguni. Nenda mstari wa 4, wa 3, nenda mstari wa 3. Mstari wa 3. Anasema utupe siku kwa siku riziki zetu. So kipaumbele cha ngapi cha Mungu sasa? Cha 4 cha Mungu ni mahitaji yako. Umeona, baada ya mahitaji yake ndio mahitaji yako sasa. Na umeona hapo neno anasema utupe siku kwa siku. Maana yake kila siku unapaswa kuomba, kwa sababu maombi ya kila siku ndio analeta provision ya mahitaji ya kila siku. Ndio maana ameweka siku kwa siku. So issue ya kwamba ulifunga siku tatu kavu au ulifunga Januari, yale maombi ya kukubeba kwenye mwaka mzima, unafunga tu Januari na hapa katikati ya ufungi na kuangalia vizuri. Na tukikaa unasema Mungu ni wa wote bwana. Kwanza Mungu ameshasema hana upendeleo. Haya, utaona tu mimi ninavyopiga hatua, wewe mwenyewe utajua kuna kitu cha tofauti sijawahi kujua kuhusu Mungu. Mungu ana upendeleo brother. Pale wewe unasomaga andiko unaishia njiani. Petro alisema najua kuwa Mungu ana upendeleo. Akaeka funga semi, hakufunga sentence. Anaendelea anasema bali. Ukishaona bali maana yake ni upendeleo katika kila taifa, kila mtu amchae. Umeona vigezo vya watu watakaopendelewa na Mungu. Unasemaje Mungu ana upendeleo alafu amtokee Miriam na Haruni amwambie nyie nitaongea na nyie kwa ndoto, Musa nitaongea naye mdomo kwa mdomo. Unasemaje Mungu huyo ana upendeleo? Eh? Niambieni sasa. Eh? Life is not fair hata mbinguni. Sasa hivi hapa si uko hapo una mind tu kwenda mbinguni. Tukifika kule mbinguni na kwenyewe utagundua life is not fair. Na kuna watu msipokuwa makini Mungu akakutengeneza vizuri kule mbinguni utakuwa mwanaharakati. Eh? Huko pale na agenda zako. Life is not fair. We are all the sons and daughters of God. Kwa nini kuna unequal distribution of resources? Unataka unielewe hata kule mbinguni life is not fair. Kasome habari ya Lazaro na Ibrahimu. Ibrahim kule mbinguni ana mji wake. Lazaro alifika akakaa kwenye kifua chake. Life is not fair. Life is not fair. Hiyo ni kupanga. Hiyo ni issue ya kupanga. Kwa hiyo umekaa hapo unasema tuende tu mbinguni na wewe unasema ni bora tu niingie. Na ukiingia, issue sio bora tu kuingia. Unaingia unaishi isije kule. Ai. Utupe siku kwa siku riziki zetu. Kwa hiyo kipaumbele cha 4 cha Mungu kwenye chumba cha maombi ni mahitaji yako. Nenda andiko linalofuata. Alafu anasemaje? Utusamee dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunamsamee kila tumuyae. Hiyo tusamee dhambi zetu ni kwamba anajaribu kuonyesha moja ya kitu cha muhimu cha kuzingatia unapokwenda kwenye chumba cha maombi. Okay, andika, ngoja nimalizie kwanza alafu nitakutajia kitu. Alafu anasemaje? Na usitutie majaribuni lakini utuokoe na yule muovu. Kipengele cha 5 au kipaumbele cha 5. Mungu anataka ushughulike na shetani. Kwa tafsiri nyingine kwamba ushughulike na muovu. Mungu anataka ushughulike. Bila anasema mpingeni shetani naye atafanyeje?
Yaani hivi Mungu anaweza akawa yuko hapo, ila kama hutampinga hatakimbia. Ataendelea kubakia hapo. Shetani anahitaji kupingwa. Yesu anasema toeni, usipomtoa atoki, anabakia hapo. Unajua kuna maeneo Yesu alikuwa anaingia, mapepo yanapiga tu kelele, Yesu Yesu, tunajua wewe ni mwana wa Mungu, lakini hayatoki mpaka Yesu ameambia toka. Mbinguni shetani hakutoka mpaka alivyotolewa na malaika wenzake. Ilikuwa ni vita. Biblia inasema palikuwa na vita mbinguni. Shetani alipigana na Mikaeli na malaika zake na akaondoa. Biblia inasema na nafasi yake ikafanyeje? Ikaondolewa. So maombi ni njia ya kufanya spiritual warfare. Unapigwa vita, unapitia vita vya kiroho, lazima uingie kwenye chumba cha maombi. Moja ya kitu Mungu anakitaka unapoingia kwenye chumba cha maombi ni ufanye vita vya kiroho. Upigane vita. Na kwenye ufalme wa Mungu unapaswa kujua kwamba Mungu hatarajii mtu yote uwe dhaifu, kwa sababu hakuna kilicho dhaifu na kinyonge kitakachoingia mbinguni. Na Biblia inasema tangu nyakati za Yohana Mbatizaji, huu ufalme ni wa wenye nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Mungu anakuaje ndani yako na wewe unakuwa dhaifu? Labda kama Mungu hayuko ndani yako. Mungu, Roho Mtakatifu anakuaje ndani yako na unakuwa dhaifu? Labda kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Mungu kuwa ndani yako, mtu wa Mungu, ndio nguvu za Mungu kuwa ndani yako. So anasema ufalme unatekwa na wenye nguvu, nao wenye nguvu watafanyeje? Watauteka. Kwa hiyo usipofanya, oh, pastor, mbona maandiko yanasema mtanyamaza kimya na Mungu atafanyeje? Niambieni sasa wasomi, mtanyamaza kimya na Mungu atawafanyeje? Wewe unageuzaga maandiko. Kutoka 14 mstari wa 14. Hajasema utanyamaza kimya na Mungu atakupigania. No, very big no. Alisema Mungu ataanza kukupigania, alafu ndo utanyamaza. Hujaona unapiganiwa, bro, fungua mdomo ongea. Soma hilo andiko, anasemaje? Bwana atawapigania ninyi na mkiona mnapiganiwa. Wewe unageuzaga. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, inapiganiwa na Baba. Uko zako pale hostel pale, mambo hayajaenda vizuri siku hiyo, umejiwekea kanimbo kako, ipo siku yangu tu, ipo siku. Hiyo siku kama hutaipigania haipo. Sema hiyo siku kama hutaipigania haipo. Mekaa kaa tu. Unasema ikiwa ni mapenzi ya Mungu nitapata, ikiwa sio ikiwa ni mapenzi ya Mungu yenyewe tumeambiwa tunayaomba hapo yatimizwe, tunayaomba. Wewe unasema nini? Kwa hiyo kuna mapenzi ya Mungu usipoyaomba hayatimii. Unakaa tu unasema unanyamaza tu, unakaa pale kimya, unasema sasa Mungu timiliza lile neno lako Baba. Ulisema Baba utanipigania Baba, Baba na mimi nitanyamaza kimya. Nyamaza, wanakunyamazisha jumla. Yaani hiyo ndio umekufa hivyo bro. Hiyo ndio umekufa hivyo bro. Petro wakati anamfuata Yesu kwenye maji alianza kuzama. Ni kweli sio kweli? Alinyamaza basi kwa sababu Yesu anamuona. Si Yesu alimuita? Si Yesu anamuona? Petro alinyamaza basi. Lakini pia kuna watu ambao wanaogopa kupigana vita vya kiroho kwa sababu anaziogopa nguvu za giza. Ni ajabu sana uwe mtoto wa Mungu na unaziogopa nguvu za giza. Ni ishara ya kwamba kuna maarifa fulani umekosa. Nguvu za giza zinapaswa zikuogope wewe. Biblia inasema you are the light of the world. Sio hata nuru ya mtaa, sio hata nuru ya Muhimbili, sio hata nuru ya Dar es Salaam. You are the light of the world. Maana yake kila giza liloko duniani wewe unaweza ukashinda nalo na ukalishinda. Lakini sikiliza, sio tu Mungu anasema wewe ni nuru, anasema na giza likishindana na nuru haliwezi kabisa. Alafu swala la vita vya kiroho, hata ungekuwa hauna vita, kwa sababu tu Mungu ni baba yako na anaitwa mtu wa vita, tayari na wewe ni jembe lake la vita. Yaani umezaliwa kwenye familia yenye vita. Mwambie jirani yako umezaliwa kwenye familia yenye vita. Na bila maamuzi yako, kwa taarifa yako, Mungu alishakuita wewe ni silaha yake ya vita. So silaha yake ya vita maana yake ni kwamba hata kama wewe hauna vita, kama yeye ana vita, atakutumia wewe kupigana vita zake. Unataka utaki, wewe ndio silaha yake ya vita sasa. So vita zake za hapa duniani Mungu atakutumia wewe. Mahali fulani kwenye maandiko Biblia inasema cursed be Meroth. Kwenye Waamuzi sura ya 5, nasema mstari wa 23 au 20 na ngapi pale, anasema na alaaniwe Meroth. Meroth kwa sababu Mungu anasema hakumsaidia Mungu kupigana na adui zake. Na maana Mungu anasema Anasema alaaniwe mtu yule anayeuzuia upanga wake usimwage damu. Unavyokataa kupigana vita vya kiroho haupati baraka. Biblia imesema laana inakufuata. Alafu umekaa hapo unamuogopa shetani. Unamuogopa shetani ambaye Yesu alimshinda na wewe Yesu yuko ndani yako. Unamuogopaje wewe shetani sasa? Unamuogopaje shetani ambaye tu malaika kule mbinguni walimshindwa na wewe malaika ni watumishi wako? Unamuogopaje shetani? Huu ufalme ulioingia ni wakina Yakobo. Wao hawashindani tu na shetani, wanashindana mpaka na malaika wa Mungu na wanashinda. Unalala usiku wanakutishia tishia kwenye ndoto, unaamka asubuhi unasema pastor, inaonekana ni vita za kifamilia. Hizo vita za kifamilia zipo kwa sababu umekataa kupigana. Siku unapopigana ndio siku umetangaza kushindwa kwa hizo nguvu za giza na umetangaza kushinda kwa maisha yako na hatima yako. So kipengele cha tano kwamba Mungu anataka ushughulike. Angalia Waamuzi 5:23. Anasema ulaanini Merozi. Alisema malaika wa Bwana, walaanini kwa uchungu wenyeji wake, kwa maana hawakuja kumsaidia Bwana juu ya hao wenye nguvu. Maana kuna watu waliinua vita juu ya Mungu. Lakini huyu Merozi alikataa kwenda kwenye hiyo vita. Anasema vita sio vyetu, vita ni vya nani? Ni kweli vita ni vya Bwana, ila wewe ndio silaha zake. Kwa hiyo ili Bwana apigane, atapigana kwa njia ya wewe. Pale kwenye Yeremia 51 mstari wa 20. Niwekee hilo andiko la mwisho niende haraka haraka. Yeremia 51 mstari wa 20. Yeremia 51 mstari wa 20. Anasema hivi. Okay, twende haraka haraka. Naomba tusome kwa sauti 1 2 3 twende. Soma kwa sauti. Kwa sauti. Mwanzoni alianza kusema wewe ni rungu lake. Akaona ukiwa rungu unaweza kupigana tu vita za Kimasai. Ila kuna aina ya vita hautaweza. So bila ikakucombine wewe ni silaha zake. So kuna wakati Mungu anakutumia kama AK-47. Kuna wakati Mungu anakutumia kama bomu la nuclear. Kuna wakati Mungu anakutumia kama radi. Yaani nguvu za giza zinatandikwa radi kila zilipo. Sema amen kama unanielewa. Sema mimi ni silaha za Bwana. So anasema, alafu angalia anasemaje? Endelea kipengele kinachofuata. 1 2 3. Anasema kwa nani? Kwa nani? Kwa nani? Anasema kwa wewe nitawavunja vunja mataifa, na kwa wewe yaani ukiendelea maandiko yanayofuata ni kwa wewe na kwa wewe na kwa wewe. Kwa hiyo ile kwamba kujiondoa kwenye vita vya kiroho haujafanya kitu, mtu wa Mungu. Mungu anasema hivi, hiyo vita inaendelea kwenye masomo yako ni kwa wewe ndio Mungu ataiangusha hiyo vita. Hiyo vita inaendelea kwenye hatima yako ni kwa wewe Mungu ndiye ataiangusha hiyo vita. Hiyo sema inanitaka mimi. Sema inanitaka mimi. Ili kila mwovu na kila mwovu kwa maisha yangu uanguke kwa jina la Yesu. Nenda mstari wa 21. Ni kwa wewe. Mungu anasema tu kwa wewe. Anasemaje hapo tena? Na kwa wewe nitamvunja vunja farasi na yeye aliyempanda. Na kwa wewe. Kwa hiyo ni kwa wewe, kwa wewe, kwa wewe, kwa wewe. Januari mpaka Disemba. Sala kwamba umeacha usia, kuna siku tumeitisha maombi ya vita hapa, hauji fellowship. Nasema sitaki kumchokoza shetani. Sitaki pastor, unajua hayo maombi ya vita msiombeombe tu wapendwa. Msiombeombe tu wapendwa. Na wakati mwingine Mungu atamwachia shetani akukaange kidogo, ili siku moja usiku uamke ufunge kitenge kiunoni, useme kuanzia leo nakataa kuonewa. Kataa kuonewa. Analala tu unaota babu yako anakujilia kwenye ndoto, anakuita urudi kijijini. Unaamka siku moja usiku, si usiku anakujiliaga. Na wewe unaamka hiyo usiku anakujiliaga, unamwambia babu leo tumekutana. Leo tumekutana, hakuna anayerudi kijijini. Na leo nakufyeka na kumaliza kabisa, usinifuatilie kwenye maisha yangu tena. Pika. Rudi pale kwenye Luka 11. Okay, nikukazie mambo ya msingi sasa pale. Pale akasema utusamee dhambi zetu. Andika mambo ya kuzingatia ili uwe na maombi yenye matokeo. Mambo ya kuzingatia ili uwe na maombi yenye matokeo. Na kutajia haraka haraka. Mambo ya kuzingatia ili uwe na maombi yenye matokeo. Kwa sababu maombi Maombi ni maarifa. Wanafunzi wa Yesu akamwambia tufundishe sisi kusali. Usifikiri alikuwa anawafundisha pale sala ya kukariri. Kwa sababu unaanzaga tu unasema nimesema baba yetu 4 ile ndo nikalala. Yesu haikuwa baba yetu. Yesu alikuwa anawafundisha mpangilio wa maombi yako yanavyopaswa kuwa. Wewe unasema baba yetu ya mbinguni, jina lako litukuzwe. Unafikiri tu kwa hayo maombi ukisema pale jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani paka utakalo. Mungu anaweza kawa anataka ila alitokei. Lazima lipiganiwe. So ni unasema mapenzi yako yaje, yatimizwe. Anasema okay, number 1. Nini kinafanya na maombi yenye matokeo? Number 1, watu wa Mungu ni utakatifu. Lazima wewe kama muombaji ujengwe juu ya msingi unaitwa utakatifu. Kitabu kile cha Yohana sura ya 9 mstari wa 31. Yohana sura ya 9 ule mstari wa 31. Na nikutajie mambo kadhaa ambayo utakatifu utafanya. Yohana 9:31 anasema tunajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi. So dhambi itafanya Mungu asikusikie. Hata ungeomba kwa sauti kubwa, hata ungeomba mpaka ukatoka jasho, hata ungeomba ukiwa umefunga siku 70 za mfungo, kama bado kuna dhambi ndani yako, Mungu hasikii. Kwa nini? Anasema sikio langu si zito, ila kwa wenye dhambi sikio langu ni zito, brother, sisikii. Anasema mkono wangu haujapungua wala nisiweze kuokoa, ila kwa wenye dhambi mkono wangu hauwezi kuwaendea kuwaokoa. Na bado anasema dhambi zenu zimewafarikisha, maana yake zimewatenganisha. Kwa hiyo dhambi inakutenganisha na msaada wa Mungu. Angalia, utakatifu unakupa nini? Number 1, utakatifu unakupa haki ya kuomba na kusikilizwa. Hapa anasema tunajua kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi. So kwa hiyo Mungu hawasikii wenye dhambi, maana yake ili Mungu akusikie, hiyo ile kusikilizwa inaanza na utakatifu. Yaani ukiwa tu mtakatifu, hata kama hujui kuomba vizuri, ile tu, hata kama umeokoka leo, ukianza tu kuomba Mungu anakusikiliza. Lakini cha pili, utakatifu anasema bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Okay, cha pili, utakatifu unakupa kupokea majibu ya maombi yako. Kuna wakati majibu ya maombi yako yanaweza yakazuiliwa kwa sababu ya maisha ya dhambi. Ndio maana Mungu anasema sikio, ile kusikia ni sikio, lakini anasema ili mkono wake ambao hujapungua unyooshe ukusaidie, huo mkono wake ndio kukuletea majibu. Lazima bado uwe mtakatifu. Kwa hiyo ile kutendewa au kupokea chochote kutoka kwa Mungu inahitaji uwe mtakatifu, hasa wewe kama mwombaji. Namba 3, utakatifu unakupa uhalali wa kushindana na nguvu za giza na kuzishinda. Utakatifu ni ulinzi tosha dhidi ya nguvu za giza. Zaburi 34 mstari wa 7 anasema malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwazunguka na kuwaokoa wale wamchao. Wanaomcha Mungu maana yake ni watakatifu. Kwa hiyo ukianza tu kumcha Mungu, unageuka kuwa kituo cha polisi hapa duniani, na hao polisi wanaitwa malaika. Ukitembea wewe ni kituo cha polisi kinatembea. Shetani kama mwizi. Shetani si mwizi. Anaiba, kuchinja na kuharibu. Akikuona tu anatafuta pa kukimbilia. Kwa hiyo ile tu kwamba wewe ni mtakatifu unazungukwa. Zekaria 2 mstari wa 5 anasema ni mimi ni Mungu nitakuzingira kama ukuta wa moto kila upande. Utakatifu unakupa haki ya kulindwa na nguvu za Mungu. Haya, jambo la pili la kuzingatia ili uende kwenye maombi yenye majibu. Cha kwanza nimekuambia ni utakatifu. Cha kwanza nimekuambia ni utakatifu. Ndio maana pale Yesu akasema utusamee dhambi zetu kama sisi tunavyowasamee wengine, alafu ndio utupe ushindi juu ya yule mwovu. Kwa sababu shetani ushindane, yani kushindana na shetani na wewe ni mwenye dhambi ni kwamba unashindana na baba yako. Kwa sababu Biblia inasema atendaye dhambi ni wa ibilisi. Mchallenge baba yako uone atakavyokuchallenge. Yaani hivi atakubamiza kwa sababu anajua unaanza kumisbehave. Atakubamiza kila anavyoweza. Na Mungu hawezi kukutetea. Kwa sababu we ni wa ibilisi. Tena Biblia inasema ni mtumwa. Yaani kwamba wewe ni house boy au house girl wa shetani. Unajua house boy akimisbehave jinsi ambavyo bosi wake anaweza akaanza kumkaribia. Kashangaa tu kila ukitembea kibano, shetani wakati mwingine unachapwa fimbo na watu ambao hata huwaoni. Unatembea tunasikia mtu amekufinya, unageuka unahuoni mtu. Haina fika mahali watu wanasema huyu vipi? Umeanza kuchanganyikiwa. Na madaktari wenzako walivyo, wengine wasioelewa mambo ya kiroho wanasema umeanza kuchanganyikiwa tukakupimia akili. Kumbe ndugu yetu akili unazo, ila kuna watu wanakuonea wasioonekana. Sema watu wasioonekana. Ulimwengu wa mwili una watu wasiojulikana, ulimwengu wa roho una watu wasioonekana. Wanakubamiza.
Cha pili cha muhimu cha kuzingatia leo na maombi yenye matokeo, watu wa Mungu, imani. Imani. Waebrania 11 ule mstari wa 6. Waebrania 11 ule mstari wa 6. Anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana yake muombaji asiyekuwa na imani ni muombaji ambaye hampendezi Mungu. So Mungu hawezi akamsikiliza au akamsaidia mtu asiyependezwa naye. Anasema lakini pasipo imani. Waebrania 11 mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Anasema bali kila mtu amwendeaye, number 1, lazima aamini ya kwamba yeye yupo. Kwa hiyo imani hii imegawanyika kwenye vipengele vitatu. Number 1 ni imani ya kuamini ya kwamba Mungu yupo. Sasa kuna ile kwamba Mungu yupo ya in general, kila mtu anaamini Mungu yupo. Hata watu ambao hawajaokoka wanaamini Mungu yupo. Wanaamini Mungu yupo. So hiyo ni in general. Lakini mwingine ni kwamba kuamini Mungu yupo ni kwamba unapokuja hivi fellowship lazima uamini Mungu yuko hapo. Yaani usije tu kwamba umekuja fellowship, unakuja ukiwa na mentality ya kwamba God is here. Na ajali kubwa ya kiroho inaweza kumpata mtu ni kutokutambua uwepo wa Mungu au Mungu wakati ambapo Mungu yupo. Hii ndio ajali ilimpata Yakobo mara ya kwanza. Yakobo alilala, Mungu akawepo, malaika wapo. Anaamka anasema kumbe Mungu yuko hapa na mimi sikujua. Na kutokujua kwako kunafanya Mungu asikutendee chochote japo alikuwepo. Kwa namba 1 lazima uamini ya kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo ukiwa kwenye chumba chako cha maombi lazima uamini hapo yupo. Hata kama hakuna drums hapo kwenye chumba chako cha maombi, hakuna kinanda hapo, hakuna chochote hapo, ukiingia tu kwenye chumba chako cha maombi, iwe ni hapo hosteli, lazima uamini ya kwamba Mungu yupo. Alafu namba 2 anasema lazima aamini ya kwamba yeye yuko na kwamba uwapa thawabu. Lazima uamini Mungu anacho unachokihitaji. Kuna mtu anaweza kawa anaamini, mkiuliza hapa, jamani, kuna mhubiri pale anahubiri, anasema mhubiri yupo, ila kwamba anahitaji bilioni 2. Mhubiri anaweza kusaidia bilioni 2? Kwa jinsi alivyovaa tusidhani kama hata milioni 1 anaweza kukusaidia. Kwa hiyo kuna watu wanaamini Mungu yupo, ila alichonacho, yani anachokihitaji, anaamini Mungu hana. Mungu hana. Na wengine wanaamini Mungu anachelewa, ukimwomba Mungu anachelewa. Mwingine anaweza kufikia mahali yuko tayari, ni mtu anasali kwenye nyumba ya Mungu, yuko tayari kwenda kwa mganga kwa sababu anaamini kwa mganga inaweza kupatikana, ila kwa Mungu haiwezi kupatikana. Ibrahimu alikuwa na imani hii. Mwanzo 22 ule mstari wa 11 na 12. Ibrahimu alimuita Mungu jina Yehova Jire, maana yake Mungu mpaji. Lakini alisema ni kwamba katika mlima wa Bwana itapatikana. Maana yake alikuwa anaamini kama Mungu atakuwepo hapo, hitaji langu lipo. Ndio maana alipokuwa anatoka nyumbani na mwanae Isaka. Sikiliza. Okay, rudi mstari wa 7 nikupe ufunuo wa ajabu sana. Nimebakiza dakika moja. La. Rudi mstari wa 7, rudi tu mstari wa 7. Isaka okay, rudi mstari wa 5, rudi mstari wa 5. Ibrahimu anatoka na Isaka nyumbani, anajua anaenda kumchinja Isaka mlimani. Si ndio? Angalia mstari wa 5. The man of faith anaamini katika mlima wa Bwana itapatikana. Yaani sitamchinja Isaka, katika mlima wa Bwana itapatikana. Anasema Abraham akamwambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda. Anasemaje? Na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu. Ibrahimu unaona alikuwa ni mtu wa ibada. Ni wewe tu hutaki kusifu na kuabudu. Tukaabudu na kufanyeje? Uwezo ukasema na kuwarudia tena kwa sababu unaenda kumtoa mtoto Isaka. The man was the man of faith. Na ishara ya kwamba una imani ni kuanza kusema visivyokuwapo kana kwamba vimekuwapo. Imani, unatoka kwenye chumba cha maombi uone hata kama Mungu amejibu, lakini unaanza kuongea kama mtu aliyejibiwa. Watu wengi wanapoenda kwenye chumba cha maombi, big faith. Anapokuwa kwenye chumba cha maombi, big faith. Anapotoka kwenye chumba cha maombi, imani yake imekufa kabisa. Sababu alikuwa anategemea akiwa anaomba pale atasikia radi brrr, ataona mwanga umetokea dirisha hili mpaka dirisha hili, ndio aamini kwamba Mungu amemjibu. Ibrahimu anamwambia, anasema tutawarudia. Maana yake ninaamini kijana hata kufa, na hata nikimchinja atakufa na Mungu atamfufua. Mstari wa 7, Isaka ana question, mzee, mbona kila kitu kipo lakini sadaka haipo? Nenda mstari wa 7. Yuko wapi mwana-kondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Nenda mstari wa 8, angalia Ibrahimu anamjibu kijana wake. Anasema Abrahamu akasema Mungu atajipatia mwana-kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Mungu atajipatia. The man is still confessing what he believes. Anamwambia Mungu, Na alipofika anataka kumchinja dogo, malaika akamwambia, oh kijana tulia, tulia, tulia. Tulia Ibrahim, tulia. Usimchinje mtoto. Akamwambia angalia hapo pembeni kuna kichaka. Kuna mwanakondoo ambaye pembe zake zimenaswa kwenye kichaka. Huyo mwanakondoo ametokea wapi? Kuna jamaa lilikuwa linasema. Anasema nitaenda na kijana nitawarudia. Na kijana yake alipomuuliza akamwambia Bwana atajipatia. Maana yake kwenye moyo wa Ibrahim ilikuwa ni kwamba katika mlima wa Bwana sadaka itapatikana. Katika mlima wa Bwana sadaka itapatikana. Katika mlima wa Bwana. So unapokuja kwenye uwepo wa Mungu lazima uamini unachokihitaji Mungu anacho na anacho kwa ajili yako. Na anaweza akakupa ukiomba. Ukijua hivyo huwezi kuonea watu majibu eti aliomba Mungu akamjibu. Anatoa ushuhuda wake hapa madhabahuni anasema Mungu nimeomba jambo fulani ananisaidia. Unaanza kuwa na wivu hata upigi makofi wakati yule mtu anamaliza kushuhudia, upige hata makofi unanuna. Huwezi ukanuna kwa sababu unajua kwamba hata wewe ukimwendea baba yako hicho alichompa anacho. Na anacho kwa ajili yako na anaweza akakupa. So Mungu anasema pale, hasa Ibrahim akapaita mahali pale Yehova Yire, kama watu wasemavyo mpaka leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Nini unachohitaji? Katika mlima wa Bwana kinapatikana. Watu wenye imani wanaongea wanachokitaka na sio wanachokiona. Mungu anaona kuna giza ukiwa na utupu. Hasemi leo kuna giza, leo jamani kuna ukiwa. Haongei anachokiona, anaongea anachotaka kukiona. Watu wenye imani wanaongea wanachotaka kukiona katikati ya wasichotaka kukiona. Biblia inasema aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Sio kwamba aseme sina udhaifu. Udhaifu upo, lakini huu sio ambao unahitaji kuusema. Kwa sababu kuongea ni njia ya kuumba. Nakumbuka mara ya kwanza Mungu anaongea, hakuwa anaongea kupiga story, alikuwa anaongea kwa njia ya kuumba. So hata wewe kama umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, when you speak you create. Kwa hiyo unavyosema na huku una imani, unafanya visipokuwapo viwepo. Namba tatu. Namba tatu. Nini kinafanya maombi yako yalete matokeo? Namba moja, nimekwambia ni utakatifu. Namba mbili, nimekwambia ni imani. Namba tatu ni ufahamu. Ufahamu. Alikuwa anatongoza chea ombi hapa. La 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 shandarabaya. Okay, simama tu kwa miguu yako. Namba tatu ni ufahamu. Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Ndio wao unaona Yesu anawaambia wanafunzi wake, wanafunzi wanamwambia tufundishe sisi kusali. Maana yake maombi yanaanza na darasa. Maombi yenye matokeo yanaanza na darasa. Hapa nimekufundisha sana kuliko kuomba. In fact ningesema tuombe kuanzia ile dakika tumefika na kuhakikishia tungeweza kuomba mpaka sasa hivi. Ila baada ya hapa kuna mtu angesema kwenye ile baada niliomba kwa namna ya ajabu, ila baadaye hajui afanyeje tena ili aweze kuomba. Unajua ulikuja hapa chuoni, wewe sio daktari. Kuna hata mtu ukimuona na ugonjwa fulani unamuonea tu huruma na huna cha kumsaidia. Ila mpaka umalize utakuwa unaweza kushughulika na hiyo kesi mpaka ukamaliza. Nini kinakufanya uwe hivyo? Maarifa. So maarifa ndio yanakufanya uwe muombaji mzuri. Hosea 4 mstari wa 6, angalia Mungu anavyowapiga vita waombaji wasiotaka maarifa. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa kuwa na maarifa. Anasema kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nimekukataa usiwe kuhani. Kuhani maana yake ni muombezi na muombaji. Kwa hiyo muombaji asiyekuwa na maarifa Mungu anamkataa. Anamkataa. Na kama Mungu akikataa wewe tarajia na maombi yako. Biblia inasema, Paulo anasema nitaomba kwa akili na nitaomba kwa roho pia. Nitaimba kwa akili na nitaimba kwa roho pia. Hata watu Mungu anawatafuta, anawatafuta wamwabudu katika roho na muombaji asiyekuwa na maarifa, huo muda angetumia kwanza kukusanya maarifa. Na maarifa unahitaji kwa haraka haraka nikutajie, unahitaji maarifa kuhusu Mungu. Umjue unayemuomba. Ukimjua unayemuomba, ukitoka kwenye chumba cha maombi au ukiwa unamuendea, kuna ujasiri tu unakuwa nao. Unajua wewe ukimwendea rais sasa hivi ukamtumia message, ukamwambia rais nisaidie kazi, nahitaji kazi. Rais akwambia nimeona, tunalifanyia kazi. Hata asipokujibu message nyingine nayo wiki mbili tatu zinazofuata, you are at peace. Kwa sababu najua rais amesema. Ila sasa kuna mtu hapa akiomba tu, ameomba leo, alifunga tatu kavu leo, Mungu hajamjibu, kesho anaanza kusema ila Mungu hayupo. Kwa nini tu anawajibu wengine mimi anijibu? Umeshaanza kulalamika, umeshaanza kunungunika. Unaacha hadi fellowship.
Unaacha kutoa sadaka. Ndio Biblia inasema mjue sana Mungu utakuwa na amani. Watu ambao wanakuwa at peace baada ya kuomba, kuna namna wanamjua Mungu. Yaani they are comfortable. Hata shetani atikise tikise vipi. Hata shetani ajitikise unavyoweza. Namjua ninayemwamini. Ndio maana Paulo kati ya jambo kubwa amelikazia, anasema that I might know him, that I may know him, that I may know him. Na sio tu kumjua yeye. Namba mbili ni kujua nguvu zake and his power. Ukishajua nguvu za Mungu wako, ukimwona Goliathi haukimbii. Ukimwona Goliathi unamkimbilia. Yale mambo ambayo yanakufanya unakuwa mtu wa kukimbia kimbia, wa kutangatanga, leo umehama fellowship hapa, unafundishwa neno zuri, umehamia pengine, ni ishara ya kwamba hujui uwezo wa Mungu wako aliyeko mahali hapa. Hujui. Ukijua, hata mtu angekuambia bila mimi uvuke hapa, na wewe utamwambia umesema hivi ili Mungu akuonyeshe kwamba naweza nikavuka hapa bila wewe. Kwa msaada wa Mungu wetu tunaruka kuta. Kwa msaada wa Mungu wetu tunafuatia jeshi. Kwa msaada wa Mungu wetu tunatenda mambo makuu. Who are you? Wewe ni nani? As long as God is with me, nitatenda mambo makuu. Lakini kingine unapaswa kujua, unapaswa kujua ni nani katika Kristo. So unavyoomba usiombe tu kama mjinga, uwe na ufunuo wa uwana wako kwa Mungu. Ndio maana Yesu anasema ukienda katika kusali sema Baba. Huwezi ukasema Baba kama hujijui wewe kama mwana vizuri. Na ukijijua kama mwana utajua haki zako unazopaswa kuziomba kwa baba yako. Na kuna mambo mengine unayaomba haujajuaga tu, unapaswa kumwambia Mungu nipe. Ndio maana pale anasema utupe riziki. Hajasema tunaomba utusaidie, anasema utupe. Maana yake kuna vitu wewe ni mwana wa Mungu, kama baba yako kuna vitu Mungu anavihangaikia kwa ajili yako. Anasema anajishughulisha sana kwa ajili ya mambo yetu. Kuna mambo Mungu ameshayahangaikia, ila sasa wewe kwa sababu ya kutokujua kwako unakuwa ni kama sisemi vibaya, lakini Yesu alisemaje? Utupe. Utupe maana yake ni kuamrisha. Hajasema Mungu tunakusii ikitokea au ikiwa. Anasema utupe. Mwana mpotevu anamfuata baba yake anamwambiaje? Nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Nipe. Unaanza kujua urithi wako. So kingine cha kujua ni kujua urithi wako ulio katika Mungu. Na ukishajua urithi wako you don't struggle. Ni kumwambia Mungu hili swala la akili, we ni Mungu mwenye akili. Mojawapo ya urithi ulionao kwa ajili yangu ni akili. Wewe ukazaa mtoto na akawa goigoi na ukawa unamfurahia. Nipe akili. Nipe akili. Nipe akili, nipe hekima. Wewe sasa mtu akiwa anampungukiwa na hekima na aombe. Kuomba ni njia ya kuchukua urithi wako ulio katika Mungu. Namba 3, umjue shetani na jinsi anavyotenda kazi. So ujue ile sasa ile kupitiliza too much, kwa sababu unazidi kumjua shetani kama haujazidi kumjua Mungu sana, unazidi kumuogopa shetani na kuzidi kumuona Mungu ni mdogo. Ila ukimjua Mungu sana, shetani anakuwa mdogo kwako. Neno la Mungu litakusaidia ujue pia ahadi za Mungu zilizoko kwenye neno lake. Kwa sababu kuomba ni kumkumbusha Mungu. Huwezi kumkumbusha Mungu kitu ambacho hata wewe hujui. Lakini pia huwezi kumkumbusha kitu ambacho hajasema. So kumkumbusha maana yake ni kwamba aliwahi kusema. So unamwambia Mungu, hiki uliwahi kuahidi, nipe. Funika macho yako na mikono yako juu. Kwa dakika chache nataka kumwambia Roho Mtakatifu, nibatize kwa roho ya neema na kuomba. Sema Ee Roho Mtakatifu. Naomba kwa sababu sasa sauti yako ina maana sana. Sema Ee Roho Mtakatifu, ninaomba kuanzia sasa nibatize kwa roho ya neema na kuomba katika jina la Yesu. Sema Ee Roho Mtakatifu, nibatize kwa roho ya neema na kuomba katika jina la Yesu. Anza kuomba kwa bidii katika jina la Yesu. Na kama Roho ya Bwana nibatize kwa roho ya neema na kuomba katika jina la Yesu.
Tulie kabisa ndani nisikie sauti za watu kwa dakika chache. Hebu ongeza sauti yako, mwambie Bwana nipake mafuta mabichi. Yesu anaanza kuishi kusudi baada ya kusema Roho ya Bwana juu yangu na amenipaka mafuta. Haujaanza kama hujapakwa mafuta, haujaanza. Haujaanza. Kuna aina ya magonjwa yanakuja kwenye siku za mwisho, namna pekee ya kushughulika nayo, watatafuta watu wenye upako kama kina Yusufu, watu ambao Roho ya Bwana anakaa ndani yao, watatafuta watu wenye upako kama kina Danieli, watu ambao Inua tu mikono yako juu. Kuna watu Mungu ameniagiza hapa ni kurejesha kiu na shauku ya kumtafuta. Ameniagiza ni kurejesha kiu na shauku. Ni kama ulipoteza kiu na shauku, ukawa unaenda tu kwa mazoea, ile tu ili mradi uonekane, lakini hakuwa na msukumo wote ndani yako. Na kuombea leo ubatizwe kwa njaa na shauku ya Bwana tena, pokea njaa mpya, ingia ndani yako njaa mpya, kama iliingia ndani ya Yeremia, ikaanza kumtafuta njaa mpya, ianze kukutafuta. Wewe waombaji wa usiku, pokea neema kwa jina la Yesu. Wewe waombaji wa usiku,
Kila ambaye ulikuwa una struggle kwenye masomo, kwenye somo lolote, kwenye eneo lolote, divine intelligence, akili ya kiungu inaingizwa ndani yako, akili ya kiungu. Kama Yesu angekuwepo asingeshinda. Yeye alitembea juu ya maji, ana akili kuliko wanasayansi waliosema kuna vitu haviwezi kuelea. Yeye alipaa. Ana akili kuliko waliotengeneza ndege. Akili ya kiungu inaingia ndani yako.
Utaongea kwa hekima na hekima yako itapungua, na hekima yako italeta majibu, na hekima yako itaunganisha watu kwa jina.
Katika jina la Yesu. Hallelujah. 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 Sana manda bakata yanama. Yanda basanda randa basaya. Yanta randa basanda. Katika jina la Yesu. Hallelujah. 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 Nisikilize kwa dakika chache. Nisikilize kwa dakika chache. Inawezekana kuna watu mko hapa katikati yetu na Roho wa Bwana amekupa neema. Unavyojiangalia ndani yako unaona sio tu upo hapa duniani kwa hiki ambacho kimekuweka hapa chuoni, lakini ukiangalia ndani yako unaona una wito wa huduma. Ni kweli unasoma na tunataka usome na ufaulu vizuri, lakini ukiangalia ndani yako unaona there is the call to ministry. Mungu anakuita kwa ajili ya huduma na utumishi. Inawezekana mwingine umeitwa kwa ajili ya vijana, umeitwa kwa ajili ya wanawake, umeitwa kama mchungaji, mtume, nabii, mwinjilisti. Kuna wito wa huduma ndani yako, na unaona kabisa hii ni nafasi ya Mungu kukusaidia. Roho wa Bwana amenipa maelekezo ya kwamba hao watu niombe nao, lakini sio tu niombe nao, kwa wale ambao watakuwa tayari niwasaidie, nitawasaidia kwa msaada wa Roho Mtakatifu kukuelekeza mambo ya kufanya kuanzia unavyoanza mapema, na wakati mwingine kuzungumza na wewe, kukusikiliza, kuona nini ambacho unahitaji kusaidiwa, kwa sababu kuna wakati mwingine watu wanapotea kwa sababu hawajapata mtu wa kuwapa hekima. Yesu anasema wapotea kwa kuwa hamyafahamu maandiko. Maandiko maana yake ni hekima. So naomba kama mtu aina hiyo uko hapa, unajua una hiyo call kwenye masuala ya ministry, nisaidie kuinua mkono wako juu kabisa. Sasa hata kama ni mmoja, hata kama ni mmoja, I'll pray with you. Nisaidie kuja hapa mbele tuombe wote kwa pamoja. Unasikia hiyo call? Si mngekaa kwenye line hii hapa ili muweze kuunganisha mikono vizuri. Saidieni kuunganisha mikono, shikaneni mikono vizuri. Shikaneni mikono vizuri. Naomba na kanisa zima huko sasa, elekeza mikono yako tuwaombea watumishi wa Mungu. Sio jambo dogo kuitwa kwenye hii kazi. Kati ya kazi ambazo mimi nazifahamu ni the best ni hii kazi. Hii ni kazi ambayo Mungu alipokuja duniani akavaa mwili, alikuwa anaweza kuwa mfalme. Na kuwa mfalme tunahitaji wafalme watoke hapa, watu mkawe wafalme. Lakini the best Yesu alichagua siku zote za maisha yake ilikuwa ni hii. Alikuwa anafurahia kuitwa mwalimu, alikuwa anafurahia kuitwa mchungaji mwema, Alichagua hii kazi. Na hasa kwa sababu ya mambo mengi, wengine zikawa mazingira ambayo wamewahi kupitia, wamewahi kuona baadhi ya watumishi wa Mungu wamekatia tamaa na hawataki kabisa kusikia kwa habari ya mambo kama haya. Mimi nataka tuombe na hawa watu. Elekeza mkono wako huku, mwambie Mungu awape watu hawa neema ya ajabu. Neema ya ajabu. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 9 na 10, Paulo anasema sikustahili kuitwa mtume, lakini kwa neema yake nimekuwa hivi nilivyo. Hiyo neema unayoombea ndio itakayowafanya wawe vile ambavyo Mungu anataka wawe kwenye utumishi wao. Hebu anza kuombea na nyinyi, sisi tulioko hapa tuombe kwa pamoja, tuombe kwa pamoja, tushirikiane, tuombe kwa pamoja. Nena tu kwa lugha, nena tu kwa lugha, omba, tamka baraka, tamka, tamka nguvu, tamka neema juu yao, tamka neema juu yao, tamka neema, tamka neema juu yao. Omba tu, kila mmoja omba, tamka kitu juu yao, tamka. Hao ni watu ambao shetani anataka kufelisha ndoto zao mapema, anataka kuwamaliza mapema. Hao ndio wakina Musa ambao wanatafutwa na watoto wengine wanauawa kwanza. Hao ndio wakina Yesu ambao wanatafutwa kwenye kizazi ambao kizaliwa tu watoto wengine wanauawa kwanza. Watamkie neema, watamkie neema. Waambie Bwana awape neema iliyozidi. Waambie Bwana awape neema iliyozidi. Waambie Bwana awape neema iliyozidi. Waambie Roho Mtakatifu awajalie kuelewa kile ambacho amewapatia. Waambie Bwana awape roho ya ujasiri. Bwana awape roho ya ujasiri.
Abundant grace, abundant grace, abundant grace, abundant grace.
Shanda kana mashanda. Na ulinzi wa Bwana, nyinyi mtalindwa na mitego ya Farao, mtalindwa na adui, mtalindwa na mikakati ya kuzimu. Hamtaanguka kwenye dhambi wala kwenye zinaa wala kwenye kiburi wala katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pigeni Yesu makofi mengi. Msiondoke, msiondoke. Ninafurahi kwa sababu nimewaona ndugu zangu. Nimetumia muda mwingi cha leo, mnisamee. Lakini naomba wakati namalizia, Roho Mtakatifu aliniambia hawa watu hawa lazima nitamke neno pia kwa ajili yao, kwa sababu mara nyingi wakiwa kwenye umri kama huu, wengine ndio shetani anaanza kuua ule ujasiri wao kuhusu wito wao. So mtu anakuwa kwenye stage ya kuchanganyikiwa, hajui aendee lipi au afanye lipi. Lakini wengine pia katika stage kama hii wanashambuliwa na maneno ya wazee, wanashambuliwa na maneno ya watu. Unakumbuka hata kwenye Biblia kulikuwa na nabii anaitwa nabii mzee. Alimaliza nabii kijana kwa kumdanganya. Kuna udanganyifu pia mwingi huko hapa katikati. Kwa hiyo niwaombe kama kuna ambaye atakuwa tayari kati yenu, na hata kule unahitaji malezi ya kiroho, huwezi ukaenda mbali kama hamna mtu anayekusaidia na kukujenga kiroho. Huwezi ukaenda mbali. I tell you, huwezi ukaenda mbali. Mungu akiona una maono makubwa atakupa mtu mkubwa atakayekulea. Musa alizaliwa kwa mama ambaye anajua namna ya kumficha mtoto mbali na upanga wa Farao.
Watoto wengine wanauliwa, Musa hauawi. Mama yule akamtengenezea Musa kisafina, akamweka mahali sahihi, akachukuliwa na binti Farao. Bado yule mama akageuka kuwa mama anayemnyonyesha. Kwa hiyo mzazi wa kiroho Mungu anayekupa ni mtu ambaye ataanza kukulinda na kusecure hicho kitu cha Mungu ambacho kiko ndani yako. Lakini pia Mungu anapokupa mentors, watu wa kufundisha na kusaidia, anataka usifanye makosa kama ambayo wao wamefanya. Lakini pia anataka uende kwa wepesi na kwa haraka kuliko unavyofikiri. Yesu haikuwa rahisi kutimiza kusudi lake ndani ya miaka 33 kama Yohana Mbatizaji asingekuwepo. Na kabla ya Yohana Mbatizaji, Yesu alikuwa na a lot of mentors. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 46 mpaka wa 49, Biblia inasema Yesu mama yake na baba yake walimtafuta ndani ya siku 3 wakamkosa, wakamkuta ameketi katikati ya walimu anasikiliza na kuuliza maswali. Maana yake Yesu alikuwa anajua umuhimu wa mentors kabla ya kuendea kile kitu ambacho Mungu amekuitia. Kwa hiyo niwaombe anayekuwa tayari, mimi naweza kuwa mshauri wako na kushauri tu na kuelekeza. Una jambo la kuuliza, unahitaji maombi, kuna kitu unahitaji kujua kwa habari ya huduma, chochote unaweza kuwa unaniuliza na nikawa nakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkiwa tayari naweza kutaja namba yangu, sijajua sasa mtaenda kuandika kule au hapa. Nitaomba nitaje tu namba yangu alafu nitamkabidhi chair mic, nitakuwa nimemaliza kwa leo. Bwana asifiwe sana. Nafikiri mnaweza mkarudi kule sasa. Kwa wale ambao kwa na namba yangu unaweza kaandika tu.